Vya habari kwamba kutakuwa na tamasha kubwa kwa ajili ya kuombea uchaguzi unaoendelea unaofanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Kama mnavyoona, baadhi ya wanasiasa mbalimbali wamekuwa wakijinadi katika majukwaa ya kisiasa na wamekuwa wakikusanya wananchi mbalimbali wakienda kwenye shughuli hizo za kisiasa. Lakini kama sisi kama kampuni yetu na kwa kushirikiana na wachungaji na baadhi ya maaskofu tukakaa kwa pamoja tukaona tufanye tamasha katika mikoa isiyopungua mikoa 10. Lengo la tamasha hilo lilikuwa ni kuombea uchaguzi na kuombea amani, ili uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na utulivu, ili Mungu aweke mkono wake juu ya taifa letu la Tanzania, uchaguzi wetu tukafanye kwa amani na utulivu, kwa maana baada ya uchaguzi kuna maisha ambayo yanaendelea kati yetu sisi na watoto wetu na wajukuu wetu, kwa sababu hii ni nchi yetu ya Tanzania, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii kwa Mungu. Kwa hiyo kamati ya maandalizi ya tamasha hilo kwa kushirikiana na maaskofu na wachungaji, kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo yako nje ya uwezo wetu wa kamati, tumeahirisha tena tamasha hilo na kuambia Watanzania kwamba tamasha hilo halitafanyika tena. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi na kwa niaba ya wachungaji wanaoshiriki kwenye kamati hiyo na maaskofu, tunaomba radhi kwa watu wetu. Tunasema tunajua haya matamasha yetu yanajaa watu maelfu na maelfu. Kama tulivyoahirisha kipindi kile, tumetangaza kuahirisha, lakini pale uwanja wa Uhuru walifika watu 15,000 katika siku ile tumeahirisha. Kwa hiyo tunajua kuna wengi ambao wamekwazika. Kwa hiyo tunaomba mtusamehe na mtuvumilie kwenye kipindi hiki kigumu kidogo. Kuna mambo ambayo yalikuwa yako nje ya kamati. Kwa hiyo tamasha tutatangaza tena siku ambayo itakuwa ni rafiki kwa ajili ya kufanya haya matamasha na kuendelea. Ila kwa sasa hivi kwa tarehe hiyo, tarehe 6 mwezi wa 9, hakutakuwa na tamasha katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tunaomba radhi na tunaomba mtusamehe sana, kwa maana tutakuwa tumewaweka tayari kusubiria tamasha kubwa, kwa sababu wengi wamemisi matamasha Msama Promotion, wana muda mrefu, takriban miaka 5 hatujafanya matamasha. Kwa hiyo walikuwa na hamu sana kuona matamasha. Wengine wanataka kumuona Rose Muhando wamejipanga, wengine wanataka kumuona waimbaji mbalimbali, wengine wanataka kumuona Munishi, wengine. Kwa hiyo watawaona tu, bado wapo waimbaji na matamasha yataendelea kufanyika, ila kwa hili tarehe 6 ndio tumeahirisha, ila matamasha bado yataendelea kufanyika. Lini tutafanya tena? Tutatoa taarifa hizo kupitia vyombo vya habari pindi tu mambo ya kamati itapokuwa imeshakamilisha mambo mbalimbali. Tunashukuru sana.